Nyingine kwa msimu unaokuja, lakini hii ni ahadi nawapa.
Ndio.
Msimu wa 2026-27 Simba Sports Club hatochukua pointi hata moja, hata goli la offside, hata shot on target akikutana na TRA Kama ilivyokuwa Young Africans, aidha iwe ni kwake ama iwe ni Arusha.
Kama ilivyokuwa Yanga.
Leo wanaume wa Dar bado hawana sababu ya kujisifu, kwa sababu walitakiwa wajisifie wakija kule kutufunga Arusha. Hizi goli nne ambazo Simba ametufunga leo, hizi goli nne ambazo Simba ametufunga leo, ingelikuwa Simba Sports wametufunga kule Arusha, ningesema kweli wanaume wa Dar wamepata mtetezi, lakini ametufunga hapa uwanja huu.
Kwa hiyo bao nne hazikutoshi wewe. Bao nne hazikutoshi. Ndimbo mtoe bwana. Anazungumzia ya msimu ujao. Sasa
Kwa hiyo ndio maana na mimi nimewapa angalizo, mimi na Simba sasa hivi hatutakutana tena, si ndio?
tumemalizana.
Tumeshamalizana kwenye msimu, tushamalizana. Sio kwa niende wapi?
Nitakualika Simba Day ipite huko uende.
Niende subiri kwanza, niende.
Muda wangu wa kuongea.
Muda wako unataka kuongea nini?
Nimekufunga goli 4.
Hizo goli nne wewe unajisifia nini kufunga goli nne?
Hivi mnajua
TRA anasema tumefungwa na mtoto wa miaka 9. Kanuni inasemaje? Miaka 9. Kanuni inasema kuna under 17, kuna under 20 na senior. Wewe mtoto wa miaka 9 anakuja kucheza?
Ndo ana 17 hiyo.
Jamani, naombeni shirikisho wale ambao tumepanga hii ratiba. Ahmed kashasema huu ushindi wa Simba wa leo ni batili. Haiwezekani wachezeshe mtoto wa miaka 9 aje akutane na timu ya mamlaka, si ndio? Haiwezekani. Kwa hiyo naomba ndipo kakangu huko hapa, mimi kesho tunaandika barua kupinga ushindi huu wa Simba, na tunahitaji hii mechi irudiwe na tutafute mkaguzi akague wachezaji wote wa Simba kuanzia umri, afya na kila kitu alichokuwa nacho, ili
Ai.
Wewe madam, unavyomwona ana miaka 9, si ni utani?
sisi ndio turudi tukacheze. Nani? Kasema hakuna utani kwenye mpira, hamna utani. Kasema kuna mmoja alinani?
Bwana, simuulize Macheni aende bwana.
Kuna mmoja, kuna mtu alisusa, aliondoka. Mwenzake alifanya utani kupiga mpira, yeye akakimbia golini.
Bwana Ahmed, mbona umecheka sana hivi?
Sasa
Mbona umecheka sana hivi?
kwenye mpira utani upo hamna.
Hiyo nzuri.
Hiyo nzuri.
Hiyo nzuri.
Kwa hiyo nipite wapi?
Pitia huko. Pitia huko.
Kodi yetu jamani, nywele zangu.
Kushika wewe.
Kodi yetu. Ngoja subiri Ahmed, kodi yetu.
Goli 4. TRA ni wazuri mkicheza Arusha. Ama TRA ni wazuri mkicheza na timu nyingine.
Kila mtu subiri. Sisi TRA ni wazuri kote kote. Tumecheza Arusha, tumecheza Dar es Salaam, lakini leo mmekamia mechi.
Sasa basi niongee, tazimiwa taa.
Acha.
Tazimiwa vizuri, amewastadi TRA kwenye mechi zote mbili ambazo tumecheza nao, na uzuri ni kwamba tumecheza nao mechi tatu kwenye kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo ni rahisi mwalimu kukaa na kufanya homework yake vizuri na kuangalia ubora wao na udhaifu wao. Kwa hiyo kwenye meza ya kiufundi Steven Barker ameshinda pakubwa kwa sababu alifahamu udhaifu wa TRA uko wapi, alifahamu ubora.